Hii ni UhondoTV na hizi ni updates za kimichezo ambazo tunakufikishia hapo ulipo na popote pale ambapo upo. Basi jukumu lako ni kuhakikisha kuwa uwe umesubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele ili updates hizo ziweze kukufikia kwa uzuri na kwa ukaribu kabisa na kwa wakati sahihi, ambapo updates hizo nasi tutakuwa tunakujuza. Mimi ni Top Score Red Foot zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Karibu tutazame updates mbalimbali ambazo zinaendelea katika upande mzima wa soka hivi sasa. Kwenye upande wa soka hapa nchini, bila shaka ukizungumza kuhusiana na Haji Manara au Yanga lazima upate mshtuko kidogo, na bila shaka ndio vitu ambavyo vinazungumzwa katika upande mzima wa kimichezo hivi sasa. Haji Manara, Yanga, Yanga Haji Manara. Juzi Haji Manara aliweza kutambulishwa rasmi kwa msemaji mpya wa Yanga. Hapo jana pia kukawa na tukio kubwa la utambulisho wa jezi ambapo pia Haji Manara naye pia alikuwepo kama msemaji mpya wa Yanga, na Yanga wakatambulisha jezi ambazo nazo pia zimezua gumzo hivi sasa na zimeonekana kuzungumzwa sana kwa upande wa Yanga kwamba ni jezi bora, jezi za kuvutia, jezi ambazo kwa namna ambavyo zinaonekana, yani quality ile inaonekana ya zile jezi ambazo Yanga mara hii wamezibuni. Hivi jana tukaona tukio hilo likiweza kufanyika, na leo hii pia Haji Manara amekuwa na mahojiano kwa maana ya interview ambayo ameifanya kwenye kipindi cha michezo cha Sports Arena cha Wasafi FM, ambapo pia ameweza kuzungumza baadhi ya maswala kuhusiana na maisha yake ndani ya Simba. Kwa ufupi tu akijaribu kukumbushia baadhi ya vitu ambavyo vilionekana kumuumiza, lakini pia akazungumza namna ambavyo ataitumikia Yanga, mikakati yake ndani ya Yanga na namna ambavyo atakuwa anafanya kazi ndani ya Yanga, na akatoa mashabiki wa Yanga wasiwasi kwamba Simba watakuwa wanachezea kama ambavyo Yanga alikuwa anachezea, maneno yake ambayo alikuwa akiyatoa Haji Manara. Miongoni mwa vitu ambavyo sasa nataka tuvitazame hapa, Haji Manara ametaka wanayanga tena kwa mara nyingine kuacha kulalamika, ambapo amesema Nugas na Bumbuli kwenye hamasa walifanya kazi kubwa sana. Kuna eneo nitajaribu kuliongezea nguvu, na eneo hilo akasema ni confidence ya mashabiki, yani mashabiki kujiamini, kwa maana tukisema tunashinda na kweli tunakwenda kushinda. Akasema Yanga hii hatuhitaji kulalamika kwa usajili tulionao, tusimtupie lawama refa, TFF wala bodi ya ligi. Yanga ni kubwa mno, hatutakiwi kuwa wanyonge Afrika Mashariki na Kati, hakuna anayegusa. Haji Manara akasema hivyo, na akaweza kusema kuwa kauli ile ya daima mbele nyuma mwiko iendelee hivyo hivyo, kwa maana siku zote itakuwa daima mbele, hata Plateau aje atafungwa, timu yoyote ile itafungwa. Na akasema hata Simba pia ambayo ameita jina la Makorokoro FC, hata wakija tarehe 25 nao pia watacheza kichapo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Haji Manara amezungumza, na ameanza kuwachachafya chachafya namna fulani hivi Simba kama ambavyo alikuwa akiwachachafya Yanga enzi yuko katika upande wa Simba. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa, na hizo ni baadhi ya updates ambazo nakujuza moja kwa moja ndani ya UhondoTV, na hii ni Uhondo Michezoni updates ya hapa hapa UhondoTV. Mimi ni Top Score Red Futa jezi yangu nambari 7 mgongoni Bwana Richards. Kimsingi bado tunavyo vingi vya kuzungumza na kuvitazama katika upande huu wa kimichezo. Endelea kwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama kengele ili kuhakikisha kwamba hizo updates zote hazikukosi na haupitwi nazo mbali, bila kuzikosa na bila kuacha kuzipata. Asante sana, tukutane tena kwa taarifa zaidi na updates nyingine za kimichezo, pia taarifa nyingine tofauti tofauti. Basi jukumu lako ni kusubscribe tu UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele. Hicho ndo muhimu cha kwanza zaidi pale ambapo unakuwa ndo kwanza unafungua YouTube channel yetu ya UhondoTV.